Ehe, walimwengu, kumekucha, kumekucha, kumekucha jamani. Wadada, wadada ambao mmejiunga kwenye vikoba, wadada ambao mnakopa kausha damu, mnaweza kudeti na Barnaba nyie eh? Maana kaka yetu amesema yeye kwanza picha linaanza, bajeti yake ni 200,000 tu kwa mwezi. Kaka jamani, ana balaa kaka Barnaba. Kaka Barnaba anajua bei ya kitunguu, anaijua bei ya nyanya, anajua mpaka unga robo unatoa chapati ngapi jamani. Wale wakausha damu wenzangu na mimi tuliozoea tuachiwe shilingi 10,000 tupike ugali na dagaa, tuseme buchani nyama iliisha, tuweke hela za kausha damu za vikoba, tutaweza kweli? Lakini ni maisha ambayo mimi yamenipendeza kwa upande wangu, kwa sababu tumeona baadhi ya mastaa wengi sana hasa hapa kwetu Bongo wamekuwa wakijiproud, sifa zimekuwa nyingi sana. Oh, mie bajeti yangu kwa siku natumia milioni 1. Oh, mie bajeti yangu kwa siku natumia milioni 10. Lakini Barnaba yeye ameongea maisha halisi ambayo Watanzania wengi tunayaishi. Mastaa wengi wanapenda kucomplicate mambo. Utakuta mtu anaulizwa bajeti yako wewe ya kula ni shilingi ngapi, anasema milioni 1. Milioni 1 wewe unakula nini jamani? Lakini yeye ametoa mfano mzuri na mwepesi, na mimi naamini ni mfano ambao unaweza hata kwa kujenga wewe mtu mwingine ukisikiliza jinsi matumizi yake jinsi yalivyo. Kaka ana baya, anafika mpaka machinjioni, anajua mpaka bei ya nyama. Lakini kuna mtu mwingine saizi nyanya atataka aende akachukue supermarket, ukiuliza oh, mie superstar nitashusha brand. Jamani, tuingieni wote huko masokoni. Ni maisha ambayo yani Watanzania inabidi tuyaishi. Bajeti yake ameshasema ni 200,000, lakini kama anamnyonya dada Raya hivi, Daraya jamani, napataga za vikoba kweli, maana sokoni anaenda mwenyewe. Kaka anajua mkate wa 700 unaliwa siku mbili, si hatari hiyo? Maisha ambayo yamenipendeza mimi kama mimi. Wasanii wengine inabidi mjifunze kutoka kwa Barnaba jamani. Muache mbwembwe, muache mbwembwe. Mtu utakuja ubainike ushindwe kukusaidia kwa sababu ushasema unakutumia milioni 1 kwa siku. Siku huna hela, nani utamwambia huna akakuelewa na mwenzetu unatumia milioni 1? Lakini ukisema uende nani sokoni ukakusanye mwenyewe kidogo, inakuwa at least inakuwa afadhali na kupunguzia wewe mzigo. Mastaa wa Tanzania mna cha kujifunza kutoka kwa Chaga Boy, maana yule Mchaga Mchaga kweli, yani Mchaga yule sio wa kusingiziwa, halisi. Mna cha kujifunza jamani kutoka kwa Barnaba. Jifunzeni kutoka kwa star mwenzenu. Ameelezea maisha ambayo ni mepesi sana kwa mtu kuishi kuliko kucomplicate. Hii hapa Lokoma TV, usiache kusubscribe channel yetu, kucomment, kulike pamoja na kushare ili kuwa mmoja kati ya sisi. Lakini usiache kufuatilia tamthilia nzuri ya Wimbi ambayo itaanza kuonekana ndani ya DSTV kwenye channel yako ya Maisha Magic Bongo kuanzia tarehe 3 Julai. Mambo yako on fire.